Tunaendelea mbele. Naam, hivyo kadhalika kwa wale wasanii ama waimbaji wa nyimbo za Injili pia kuna nyimbo ambazo unaweza mkazitumia kwenye mazoezi ambazo zinaweza kusaidia wewe kama mwimbaji uweze kuwa na sauti nzuri na utulivu zaidi. Yes, unaweza kutumia nyimbo kama mahali nimefika, nimeuona wema wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Yes, nimeanza kama naongea tu wala sina papara. Yaani unapofika kwenye eneo la zoezi, akisha huanzi kwa papara kwa sababu sauti yako inahitaji utulivu, au sio? Ona. Mahali nimefika, nimeuona wema wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Mahali nimefika, nimeuona wema wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Umeona, unapiga chini chini kama unaongea, anza level ya kuongelea, halafu unaongeza tena sauti kidogo, unasema mahali nimefika, nimeuona wema wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Mahali nimefika, nimeuona wema wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Yes, mara ya pili, ya tatu, angalia. Mahali nimefika, nimeuona wema wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Mahali nimefika, nimeuona wema wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Yeah, you see that? Yani umeona nimepiga katika level tatu. Ya kwanza kama naongea kama vidole vyangu kidogo, sauti ya chini, ya katikati na ya juu. Umeona? Naanza tena, angalia nitaziunganisha zote tatu kwa wakati mmoja. Sikia. Mahali nimefika, nimeuona wema wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Mahali nimefika, unaweza kuona click. Wema wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Mahali nimefika, nimeuona wema wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Mahali nimefika, nimeuona wema wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Mahali nimefika, nimeuona wema wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Mahali nimefika, nimeuona wema wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Yeah, namna hiyo. Kwa hiyo unaenda katika viwango vitatu, rudia mara mbili tatu. Yaani usipaniki. Nenda slow utaweza, au sio? Kwa wale wanaimba gospel, au unaweza kutumia wimbo wote wasanii ambao wameimba kama individual. Kwa mfano, mwambie Farao nimeokoka, sitorudi tena Misri, naelekea Kanani. Tena mwambie Farao nimeokoka, sitorudi tena Misri, naelekea Kanani. Yeah, nyimbo kibao tu kwa wale wanaimba gospel na nyimbo kama hizo, usishangae, lakini tunasikia tunajifunza pia. Hata wewe unaweza kutumia nyimbo kama hizo ambazo ni common, ambazo zinaimbika. Fanya taratibu katika viwango vitatu, nimesema mfano, mwambie Farao nimeokoka, sitorudi tena Misri, naelekea Kanani. Yeah. Mwambie Farao nimeokoka, sitorudi tena Misri, naelekea Kanani. Mbona imba kawaida tu, wala sijapayuka sana. Haya, angalia, naongeza juu kidogo na achama tu mdomo. Okay. Mwambie Farao nimeokoka, sitorudi tena Misri, naelekea Kanani. Mwambie Farao nimeokoka, sitorudi tena Misri, naelekea Kanani. Hey, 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 hey. Naelekea Kanani. Yeah, mazoezi kama hivyo unakuwa unapayuka, sio kwa sana, sio chini sana katikati, lakini mdomo wako uwe wazi. Naelekea Kanani, mwambie Farao. Umeona? Mwambie Farao naelekea Kanani. Angalia ninavyotamka. Naelekea Kanani, ni naelekea Kanani. Yes, asante. Endelea kufuatilia zaidi, tuzidi kufanya mazoezi ya nyimbo tofauti tofauti ili upate kujua namna gani tunaimba kwa staili tofauti tofauti. Asante sana.